Ya kufunga ndoa ya siri, Esha Buheti finally alichagua kumuintroduce mumewe wazi kabisa na akapelekea maneno kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, vitu vingi vikasikika mpaka Msizwa aliyekuwa mume wa Esma Platnumz naye bana akatia neno ambalo pia bana limekuwa gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na waja wanalifungukia kinoma sana tena kwa namna tofauti tofauti, na yote ni kwa sababu tu ya kile ambacho amekisema. Japokuwa kwa upande wa kwake bibie Esha ameonekana kuwa mwenye furaha sana, na tumtakie tu heri kwenye ndoa yake hii ambayo ndo kwanza ndoa mpya, zina mambo mengi sana, japo wapo ambao wanamcheka na kumwambia ameolewa na kibenteni na nini na nini. Maneno ni mengi kiufupi, na kawaida unajua huwa hawakosi ya kusema daily, kinachofanywa kwao lazima waweze kuziona kasoro. Anyway, nisikupotezee muda, nikupeleke kwenye kile ambacho amekisema Esha baada ya kuolewa rasmi, lakini pia neno ambalo amelitia Msizwa ex mume wa kwake Esma Platnumz. Esha Buheti kupitia ukurasa wake wa Instagram kashare picha yake ya harusi akiwa na mumewe, kisha ambatanisha na caption akisema Ahmad Waziri, akamtagi. Sasa Ahmad Waziri ndiye mume wake na ni mchezaji wa timu ya Singida Big Star FC. So watu wamekuwa wakimsema sana Esha kwamba anapenda wacheza mpira. Anyway, naendelea kusoma alichokiandika. Ameandika akisema, nakupenda mume wangu, alhamdulillah, alhamdulillah. Banat World, asante kwa nguo nzuri. Sasa hao ndo watu wamemwezesha kunoga na kung'aa ng'aring'ari kwenye usiku wa harusi yake. Lakini pia akaendelea kwa kusema, rasmi nao mimi ni shabiki wa Singida Big Stars FC sababu ya mume wangu tu. Bana World please, na kutegemea mwezi wa 7 inshallah kwenye jambo letu, ila bado mimi ni mwananchi na naipenda Yanga. Sasa bado anasema kuna jambo mwezi wa 7 atalifanya, maybe kwa sababu wamefunga ndoa ya siri, mwezi wa 7 watafunga kwa sherehe kubwa, na ndiyo maana ameweza kusema hivyo. Sasa Msizwa akawa moja kati ya watu waliopita hapo kwa comment section na akatia comment akisema, na kutakia maisha mema kwenye ndoa yako, mtii mume wako na upunguze mdomo, usiwe kama mwafurani, mdomo tu mwishowe ndoa ikamshinda. Akamtagi Esha S Buheti na kisha kumaliza kwa kumpa makopakopa kama yote. Sasa mwafurani hapa ambaye anasemwa ni Esma Platnumz, akidai kwamba Esma alikuwa na mdomo sana wakati wa ndoa yao na ndio maana ndoa ilimshinda na mwisho wa siku amebaki kuwa single and ready to mingle. Yes, mnafahamu Esma na Msizwa wameachana muda sana, saizi ya takriban miaka 2 hivi tuseme, maana tupo mwaka mwingine huu 2023. Lakini mara zote Msizwa anapopata nafasi ya kumzungumzia Esma hufanya hivyo. Sasa hili jambo limekuwa likiwafanya watu waongee vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakidai jamaa bado anatamani sana kurudi kwa Esma na fame ambayo alipata kwa muda mfupi tu baada ya kuwa na Esma ameimiss design fulani, na ndio maana mara nyingi anamzungumzia Esma ili kuteki attention za watu. Japokuwa kwa upande wa Esma, mwanzo wakati ameachana na Msizwa ndo kipindi ambacho aliteteleka sana na akawa hawezi kabisa kujizuia mpaka alipungua kinoma noma, na watu kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kumcheka wakisema Msizwa ni diet tosha. Lakini pia kizuri ni kwamba Esma alimove on na mpaka sasa bana amenenepa tena na ana struggle kupunguza uzito huko majim, huku wengine wakimwambia hana haja ya kwenda gym bali tu ni kumtafuta Msizwa alafu apewe zile stress alizozipewa mwanzo, alafu mwisho wa siku apungue. Wadau huwa wana maneno sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama unafuatilia na kukumbuka vizuri, utakumbuka kipindi Esma anaachana na Msizwa kilicho trend enzi hizo Ni ujauzito ambao Esma alidaiwa kuutoa, kwa sababu kipindi tu anaachana Esma alilazwa na zilivuja video za hospitali, na hapo hapo stori zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba alitoa ujauzito wa Msizwa. Na baadaye bana Esma aliwahi kuingia live na kulifungukia hilo swala akikiri kufanya hivyo. Of course baadaye pia alikuja akakanusha na kudai aliongea kwa hasira na for fun kwa sababu mashabiki walikuwa wanampressurize. Anyway, kwa upande wa pili Msizwa alilikomalia hilo swala na akalitumia kama fimbo ya kumchapa Esma mara kwa mara anapopata nafasi ya kufanya interview. Lakini kizuri ni kwamba Esma baada ya kile alichokifanya hakuwahi kufunguka popote kile kuhusiana na Msizwa na akachagua kustay low key kwenye mahusiano yake, japokuwa pia tunafahamu alishatajwa kutoka kimapenzi na watu mbalimbali, lakini mpaka leo hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuwa confirmed huyu ni official kwake Esma. Kuna muda alitoka mpaka na mchekeshaji Koi Mzungu, lakini hatujui nini kilitokea, penzi lao likafa ghafla ghafla binivu, na mwisho wa siku kageuka uadui. Hata wanapopata wasaa wa kufanya interview, kila mmoja anakana mpaka hata kumjua mwenzie. Yaani kiufupi mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa tu muda ndio mara zote umekuwa hautoshi hivi. Anyway, mie hapa sikuja kuzungumzia hayo yalopita kwa Esma na Msizwa, bali tu nimekuja kuzungumzia jibu la Msizwa ambalo amelitoa ama ushauri wa Msizwa ambao ameutoa kwa Esha, akimtaka apunguze mdomo ili kuifanya ndoa yake idumu, lakini muda huo huo akitupa dongo kwake Esma. Una maoni gani mpenzi mtizamaji kwenye hilo ambalo ameliongea Msizwa? Yaandike maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapitia hapo niweze kuyasikia maoni yako kwenye hili ambalo nimekusogezea. Kingine, nichukue fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe uliotenga muda wako kunifuatilia mimi. Nafurahi na kukushukuru kwa sapoti yako, hivyo endelea kufanya hivyo hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutaki kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika tu utakapofanya hivyo kwa upande wangu unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo tu kwa sasa sina jambo lingine la ziada la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.